Kwa hiyo sasa tunamsaidiaje?
Hapa cha kufanya, mimi naona nikutumie pesa kwenye simu, alafu ukifika nyumbani ukampe.
Bro na wewe jamani. Nyumbani hapo tu karibu. Hata hatua 10 hazifiki. Si bora tu ukampe mwenyewe tu.
Hiyo vita itakayotokea hapo, sidhani kama serikali itaweza kuamulia.
Bro unaongea tu. Yaani kwa shida alizokuwa nazo Victoria sasa hivi, sidhani hata kama ataanzisha huo mtiti.
Amina, tafuta mbinu yoyote ile, ili mradi asijue kama pesa imetoka mikononi mwangu.
Haya sawa. Ila na mimi natamani siku moja nipate rafiki kama wewe yani.
Usijali.
Haya, ulikopo wapi shoga yangu? Maana nimekusubiria pa muda mrefu.
Nitaka nyumbani nitakula nini shoga yangu? Nilienda huko kujihangaisha, lakini nimeambulia patupu.
Pole shoga yangu. Lakini leo imekuwa kama bahati kwako.
Bahati? Bahati ya nini? Au unanikiejeri?
Hamna bwana shoga yangu. Yaani hapa ninapokuambia nimepata pesa kusukuma siku mbili tatu. Si furahi na wewe jamani.
Amina, acha utani bwana. Wewe asubuhi umeniambia una pesa wewe. Haya, hiyo pesa sasa hivi umeipata wapi?
Ni kweli nilikuwa sina pesa, lakini wakati niko njiani kuna wazo likanijia akilini. Nikafikiria, nikaona bwana nimpigie rafiki yako Brown. Nikamuuliza matatizo yako yote aliyokukuta. Mkaka hata hana hata iana. Akanipa pesa nikuletee. Japokuwa hakutaka ujue kama pesa imetoka kwenye mikono yake. Ila mimi nimeona sio ungwana kujivika mataji ambayo sio stahiki yangu. Kwa hiyo ukipata muda shoga yangu, ukatoe shukrani zako. Na ukaamua kumute ni wewe tu.
Hivi wewe Amina, mbona kelele sana? Kukwambia matatizo yangu imekuwa kosa? Nimekwambia matatizo yangu ili unisaidie au nimekwambia kusudi ukanitangaze?
Kwani wewe uliofanya si ni msaada pia? Au wewe ulikuwa unataka msaada wa aina gani? Au nimefanya kosa nimrudishie Brown pesa zake?
Nimekwambia nina shida na pesa za Brown. Hivi unajua umenishusha thamani kiasi gani? Huyo Brown mwenyewe kula kulala analelewa na rafiki yake. Hizo pesa za kunipa mimi amezitoa wapi kama hajaiba?
Mimi hayanihusu sasa. Lakini Viki, kwani shida yako ni msaada au kujua msaada umetoka wapi?
Sasa ngoja nikuonyeshe kama mimi ni maskini jeuri. Hizo pesa zako za wewe na Brown mimi sizitaki. Utajua wewe kama ule au mrudishie mwenyewe. Na hapa sasa hivi natoka namfuata huyo Brown. Nikimkuta atakipata cha mtema kuni.
Sasa Viki nao unataka uende wapi? Unaenda kantie ubani unaonekana mimi nimekuja kufanya kosa kumwambia. Kilanga koma. Yeye atajua mwenyewe na bwana wake.
Nilijua tu utakuwa ni wewe.
Ni mara ngapi nimekuonya juu ya kunifuatilia? Kwa unataka nini wewe kwenye maisha yangu? Au unataka niongee kutumia nini ndio utanielewa?
Viki, mimi najua upendi kupewa kitu ambacho hujakitolea jasho lako, lakini nafahamu unapitia wakati mgumu kwa sasa. Naomba upokee msaada wangu tafadhali. Moyo wangu utakuwa na amani sana Viki.
Brown!
Tina, una nini? Mbona unalia? Umefanya nini? Unaumwa au? Tina, niambie basi una tatizo gani? Unanitisha ujue? Au utakuwa umefukuzwa kazi wewe?
Kendi rafiki yangu, leo nilienda nyumbani kwa Brown, lengo la kwenda kumwomba msamaha kwa mara nyingine.
Ikawaje?
Nimemkuta na mwanamke na tena namkisi mbele ya macho yangu. Kendi, huwezi kuamini, niliumia. Niliumia Kendi. Isitoshe hana hata wasiwasi, hata hajastuka.
Sasa mama yangu, cha ajabu hapo ni nini? Mbona ulimfanyia makubwa zaidi ya hayo? Mimi naona yuko sawa tu kabisa.
Hata kama Kendi mwanamke mbele macho yangu, afu isitoshe mwanamke mwenye hajanizidi mimi kwa chochote, sio kwa uzuri, sio kwa shepu, hakuna yaani cha kuniogopesha pale hakuna, sijakiona. Sijui Brown yani.
Haya basi mama, maji yakishamwagika hayazoleki. Pole, usiendelee kulia, utajiumiza tu kichwa bure. Mimi nakushauri achana naye tu, endelea na mambo yako sasa hivi, fanya kazi Tina, mapenzi huyawezi.
Kendi, wewe mwenyewe unaelewa siwezi kuachana na Brown hivi, siwezi kumwacha. Yaani siwezi. Wewe unaelewa hilo, siwezi kumwacha Brown. Unajua ni kiasi gani ambavyo mimi ninavyompenda. Na sije kumwacha from nowhere.
Unampenda Brown au unapenda kazi yake na pesa zake?
Nampenda yeye pamoja na pesa zake.
We, unampenda Brown wapi? We labda useme unapenda kazi yake na pesa zake. Si ulikuwa unamwacha hapa saa 8 usiku kalala wewe?
Yalopita yashapita, sasa hivi tunaganga yajayo.
Mapenzi hayapo hivyo Tina. Ulimwacha yule kaka kwa dharau sana. Eti sasa hivi unampenda? Hapana, kwa kweli unanishangaza. Isitoshe, tayari umeshamuona kwamba mtu ame move on, ana mwanamke wake. Hauoni kwamba unaforce maji kupanda mlima?
Kwangu mimi atapanda tu. Labda mimi sio Tina.
Shoga yangu, na maana jinsi nilivyokuita kote huko ulikuwa unisikii.
Yaani shogangu, sijasikia chochote. Akili yangu hata ikuwepo hapa.
Unaanza nini mamangu? Kwema kweli?
Hebu tuachane nayo kwanza. Ulikuwa unasemaje?
Sina hata usemi, nilikuwa nataka tuongozane wote. Si tunaelekea nyumbani?
Hapana, mimi hata siendi nyumbani. Ila tu nilikuwa natembea tembea tu nafanya mazoezi.
We nawe, umeanza lini kufanya mazoezi? Hapo kwenye mawindo.
Amina, umeanza. Mimi sipo huko kabisa na unajua kabisa mimi sina gayo mambo.
Aya bwana, nilikuwa nakutania tu na wewe. Basi ngoja mimi nikuache uende kufanya mazoezi.
Mimi mambo ya kijinga sipendi kabisa.
Basi mama yaishe. Mimi nenda zangu bwana, ngoja nikuache.
James.
Hello.
Oh, habari.
Safi, mambo.
Poa za kwako?
Salama, tunaendeleaje rafiki yangu?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri, sijui wewe.
Mimi naendelea vizuri. Lete habari.
Sasa nilikuwa naomba unitumie namba ya Brownie.
Amezingua tena?
Hapana, hata hajazingua wala hakuna tatizo lolote, ila tu nilikuwa na shida naye.
Umenishtua.
Usijali rafiki yangu.
Sawa, wanakutumia.
Basi ufanye haraka unitumie sasa hivi hapa.
Sasa hivi shakuwa.
Hapo. James, oh.
Niambie rafiki yangu.
Asante, nimeiona.
Okay, sawa.
Hapo. Halo. Vipi Brown? Unaongea na Victoria. Ndo mimi. Samahani. Nilikuwa naomba kuonana na wewe kama utojali. Hapana, wala hamna tatizo lolote, usijali. Ni kwa wema tu, wala hamna tatizo lolote, usijali. Muda wote tu, mimi niko tayari, hata ukiniambia sasa hivi ama baadaye baadaye. Aya, nashukuru, asante. Aya.
Ndugu yangu, mbona wito wa ghafla ghafla? Kulikoni?
Sijui hata nielezeje James. Kwa sababu nadhani fulani uko nayo hapa. Yaani sijui inapimwa na nini. Unajua leo Victoria kanipigia simu mwenyewe na kaomba tuonane.
Kweli?
Hii kitu kikubwa ambacho kimenishangaza. Kaongea kama mwanamke kwao. Haijawahi kutokea James. Sio kama yule Victoria ambaye nimemzoea. Na sijui nikikutana naye ataweza kuniambia nini. Sijui ataniambia Brown nakupenda. Sijui natamani nikuone. Sijui na hamu ya kuwa na wewe. Unajua najiuliza maswali mengi sana kwenye kichwa changu lakini nashindwa kupata majibu. Hebu kuwa mtabiri wangu. Ataweza kuniambia maneno gani vipi?
Unajua leo mchana alinipigia simu. Akaniambia naomba unitumie namba ya Brown.
Wewe?
Nilishtuka. Nikasema huyu isije ikawa naomba namba ili aendelee kukuchamba kama kawaida yake. Lakini kumbe alikuwa na habari njema kabisa kama hizi. Fanya ukamsikilize kaka. Huwezi kujua. Pengine ikawa maombi yetu yamejibiwa. Na mpango wetu pia ukawa rahisi sana.
Mwenyewe nafikiria hivyo James. Unajua nikitoka tu hapa kazini au hata sasa hivi akanipigia simu, bwana Brown naomba tuonane. Naenda nabadilisha nguo naenda kuonana naye.
Ni kweli, lakini pia kuwa makini sana. Pengine labda anakuita, pengine kashakuitia polisi kwa sababu unamsumbua. Kwa hiyo unavyoenda nenda kwa technique. Si unajua zile umemtumia mtoto nauli afu mjui. Kwa hiyo unakaa pembeni kwanza unamsikilizia kama mzuri au mbaya.
Kama mzuri unamchukua, mbaya unakimbia.
Ukiona lishangazi unazima simu.
Unalaza. Lakini mimi nakushauri ndugu yangu, ni bora kumwambia aje nyumbani. Nitakuwa vizuri zaidi.
Eti
Kwa sababu kumwambia aje nyumbani, kama kweli ni yeye na ana lengo hilo, atakuja moja kwa moja. Kwa sababu anapafahamu.
umeongea jambo la maana sana James. Nitafanya hivyo.
Fanya hivyo ndugu yangu.
Samahani sana Brown. Nilitamani nikupeleke nyumbani tukaongelee kule. Lakini mazingira pale nyumbani sio rafiki kwa sababu kuna watu wengi. Itakuwa kama michoresho vile.
Sawa, haina shida. Mimi nakusikiliza wewe tu, niambie.
Hivi Brown, ulikuwa na maana gani kufanya vile mbele ya mwanamke wako? Ulikuwa na ujasiri upi?
Victoria, yule sio mwanamke wangu, ila alikuwa mwanamke wangu.
Kivipi?
Ni story ndefu kidogo, lakini nitakwambia kwa ufupi. Yule mwanamke nilikuwa nampenda sana na nilikuwa namhudumia kwa kila kitu. Nilikuwa nakopa na azima, ili mradi nikizi tu haja zake. Lakini yeye hakuona thamani yangu, alinidharau. Ilifika hatua mpaka akaniona mimi ni mwanamke mwenzie. Alipata wanaume wenye pesa, mimi hakuona thamani yangu tena, akanidharau. Na ndio maana nikaamua kumwacha.
Pole sana Brown. Lakini kama mtu ulishaachana naye, ilikuwaje akaja tena nyumbani kwako?
Yule mwanaume ambaye alikuwa naye wameshaachana na kamtelekeza kabisa. Hivyo anatafuta mbinu za kurudisha majeshi kwangu. Na mimi kwa sasa sihitaji kurudiana naye tena. Mjinga wakati wa kwenda, sio wakati wa kurudi.
Lakini Brown, kama mtu ameshatambua makosa yake na akaomba msamaha, sungemsamehe tu na mrudiane, muendelee na mahusiano yenu, kwa sababu sisi ni binadamu na tumeumbiwa makosa.
Ni kweli unachosema, lakini inategemea na makosa yenyewe. Hivi nikiamua kurudiana naye, akitokea mwanaume mwenye pesa, si ataniacha tena? Mwanzo aliniacha kwa sababu sina pesa, na hata sasa hivi pia sina pesa. Yatakuwa yale yale tu, kwa sababu mimi nafikiri nguvu yangu sasa hivi ningewekeza kutafuta pesa tu, lakini sio kurudiana na Tina.
Sawa. Kwa sasa hivi una mpango gani kwenye engo la mahusiano?
Baada ya kuachana na Tina, nilikuwa siafikiri kabisa mapenzi, lakini kuna mtu nimekutana naye, hapa katikati ananifanya nifikirie tena kuhusu mapenzi, lakini sina uhakika na hisia zangu, kwa sababu nahofia nisije nikarudishwa nilipotoka.
Sasa singemfuata na kumwambia kuliko kuendelea kuumia.
Viki, sitaki kukurupuka kwa sababu bado sijamjua vizuri, na mbaya zaidi sipati nafasi ya kuwa naye karibu kwa sababu ananichukia sana.
Ni mwanamke gani huyo? Yaani wewe unampenda alafu anakuchukia?
Ni mwanamke fulani hivi, cha kwanza ni mpole, mcheshi, mzuri, hapendi ujinga utokee mbele ya macho yake. Ni mtu ambaye anapenda kusahisha kila sehemu kwenye makosa, ila ni mbabe na mkorofi kidogo. Vipi, unataka kumjua zaidi huyo mwanamke mwenyewe ni nani?
Samahani Brown, kuna wageni walitakiwa kufika nyumbani kwangu na hawa ndio wanaonipigia simu, na hisi watakuwa tayari wameshafika. Naomba nikuache, tutaonana siku nyingine.
Ehe, vipi kakaangu? Hem, nipe ripoti.
Unajua siku ya leo ni siku ya tofauti sana kwenye maisha yangu, kwa sababu Victoria yule ambaye nimemzoea na jinsi alivyokuja leo ni watu wawili tofauti. Serious?
Kakumaini tena?
Hapana. Jinsi nilivyoongea naye, moyo wangu una amani. Naona kabisa anaelekea katika ule mpango wetu tuliopanga mimi naye.
Acha bwana kaka. Unanichanganya sasa, sikuelewi. Hebu nifungukie. Unanipa vitu nusu nusu, unashindwa kukuelewa. Yaani imekuwaje? Yaani iko vipi?
Nimefika hivi kuonana na mtoto.
Ehe.
Mtoto akaanza kufunguka. Natamani tungeenda nyumbani, sijui ila majirani si wapo hivi na hivi. Nikasema basi hamna shaka tukae hapa tuzungumze.
Akaanza kuzungumzia kwanza masuala ya Tina. Mimi nikamuelewesha kila kitu akaelewa. Akaniuliza kwa hiyo una mpango gani kuhusiana na mahusiano? Mimi nikamwambia kuwa kuna mwanamke ambaye nampenda sana, lakini mbishi, alafu hataki kunielewa. Nikanapiga mule mule kwenye pointi.
Yaani una mzunguko ubuyu.
Mule mule. Ushaelewa? Akaniambia basi mwanamke mwenyewe ni nani? Nikataka kumwambia hisia zangu. Sasa pale ni approach kama mwanaume gentleman. Oh. Kisicho riziki ya kiliki. Siku ya kufa nyani miti yote huteleza. Nikasikia kasimu vipi? Oh, sijui nina wageni nyumbani, nadhani wamefika na wanipigia simu, tutaonana kwa wakati mwingine.
Ah. Unajua we kaka, harakati zako ni kama harakati za pimbi. Pimbi hanaga bahati, hajawahi kufanikiwa, ndio wewe.
Sio kama sungura mjanja.
Hapana, wewe ni wewe pimbi.
Lakini ndugu yangu, furaha ambayo unaihisi hapa hajawahi kutokea kwenye maisha yangu. Kwa sababu leo hii yani nimeongea na Viki yule ambaye niko namtamani siku zote.
Kaka, hebu acha utani bwana. Kwa hiyo Viki yeye mwenyewe kwa mdomo wake ametamka kwamba nataka twende kwangu.
Ila kuna watu tu ndio walionikosesha hiyo bahati. Lakini bila watu
Unajua rafiki yangu, kama namuona yule dada yule rafiki yangu, kama namuona Viki, nataka twende kwangu. Uko na kanakata vidole. Kaka umetoboa. Lakini kaka sawa, mimi nimekuelewa vizuri sana. Sasa tunakuja hapa. Kwa hiyo pointi yake yeye kubwa ya kukuita kwake ni nini?
Kuhusiana na masuala ya Tina.
Tina akafanya nini tena?
Unajua nilimpelekea pesa Victoria. Na kama unavyojua yule mwanamke hawezi kutumia pesa kama hajafanyia kazi yoyote. Wakati tunawazozana pale nje, nikashangaa Tina anaingia. Wakati Tina anaingia, mimi nikamvuta Victoria, nikampiga kiss kwa makusudi ili mradi Tina aache mazoea na mimi.
We. Ikawaje?
Ikawaje nini sasa? Tina akashindwa kuvumilia akaondoka.
Na Viki hakumind.
Viki alibaki na dua. Nikamkabidhi pesa, nikaingia zangu ndani. Kwa hiyo leo hii aliniita kwa ajili ya kuniuliza masuala ya Tina. Kwa sababu nadhani unajua, mara ya kwanza alimuona Tina kwenye picha pale sebuleni. Mara ya pili alimuona pale nyumbani. Afu mbaya zaidi nikamkisi yeye. Kwa hiyo leo hii ndo aliniita akajaribu kunipeleleza na nimempa majibu yaliyokuwa sahihi na akanielewa.
Ah, ila kaka, mimi ndio kwa mara ya kwanza nasikia mwanamke anarudisha pesa.
Lakini kwa wakati mwingine atajaa katika target na atakuwa wangu.
Sawa ndugu yangu, sema wewe una roho ngumu sana kama ya mamba, uchoki wala ukati tamaa.